Akizungumza baada ya kufanya vikao maalum na watendaji wakuu wanaosimamia miradi ya TASAF na MIVARF na kutembelea katika maeneo ya miradi hiyo, amesema nia ya serikali zote mbili ni kuleta unafuu wa huduma kwa wananchi, hivyo ni vyema tathmini ya kina ifanyike ili iweze kuleta tija badala ya kuibua matatizo mengine.
Naam. Na mimi nawashukuru kwa sababu kazi ninayoifanya ni ya kuja kuona tumetengeneza barabara hili ili kuleta huduma kwa wananchi kama ambavyo mmeeleza, muweze kupata njia ya kupita muda wote, muweze kusafirisha mazao muda wote, wanaoenda kusoma na vifaa vya kusomea viweze kupita muda wote.
Mheshimiwa Mpina amewasisitiza wananchi kutathmini na kuunga mkono hatua hiyo ili iweze kuleta mabadiliko ya kimaendeleo katika maeneo yote ya Unguja na Pemba. Mapema akimpatia maelezo naibu waziri huyo, akiwemo naibu katibu mkuu mali asili mifugo na uvuvi Dr. Islam Seif na mratibu wa mradi huo, wamesema miradi hiyo inatekelezwa katika wilaya zote za Unguja na Pemba ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Zilizokamilika, taarifa ya barabara ya Bumbwisudi, Mwachalale na Mwakaja ambayo ni kilomita 5.4. Hii ni moja ya barabara zilizopendekezwa na kupitishwa na uongozi wa wilaya na mkoa.
Miradi hii miwili ilipokamilika, ndio serikali ika appreciate, ikaona imefanya kazi nzuri na ikataka sasa tu upscale kwa Tanzania nzima, na ndio ikazaliwa MIVARF tulioanza nayo.
Wakitoa maoni yao, baadhi ya wananchi wanaofaidika na miradi hiyo wamesifu uamuzi wa serikali zote mbili za kuharakisha maendeleo katika maeneo yao.
Sote. Lakini kitazama sana hii njia, mimi ninavyojua uchungu wake na faida zake, kuna mambo hayo matatu. Kwanza sasa ilikuwa hatuna gari zinakuja huku. Sasa tushakuwa na ruti rasmi inaitwa Mwachalale Mnazi Mmoja. Mwisho hapo moja. Pili, hii njia ina sehemu hizo nne, lazima zipate vibomba.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.